Tupa. Bwana Yesu, naomba ya kwamba kwa kila mmoja ambaye ako katika hema hii, Bwana Yesu ukamkumbuke. Bwana Yesu ukatende mema, ukaweze kuwainua kwa kiwango ya juu. Mungu wa ishara, Mungu wa miujiza, Mungu wa nguvu zote, Mungu wa uwezo mkubwa, naomba ya kwamba kuanzia leo neema yako ikashuke. Extending grace in our life, God. Extending grace in our life, God. Extending grace in our life, oh God. Naomba ya kwamba mwaka huu ukawe mwaka ambao umejaa baraka, mwaka ambao umejaa mavuno, mwaka ambao umejaa kunawiri na kuongezeka. Baba, naomba ya kwamba kwa neno hili lipate nafasi, kwa neno la unabii lipate nafasi, kukawe na mtu hapa ambaye atafunguka kila roho ya kupuuza, kila roho ya mawazo mabaya, hiyo roho yote nimekandamiza, roho ya kutoka nje, roho ya kutoka kama ibada haijaisha, hizo maroho zote nimefunga katika jina la Yesu, zikapata kushindwa. In the name of Jesus I pray. Amen. Kila mmoja sema amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Salamia mtu kwa niaba yangu. Na leo tunakutana na wamama cha Isaya 54 number 2. Isaya 54 kuanzia mstari ule wa pili. Kuanzia ule mstari wa pili. Watu wa Ndenderu bado hujawasahau. Mungu awabariki sana. Isaya 54 number 2. Soma namba mpaka namba 5. Soma tu malize mpaka namba 5 kwa haraka tu.
Inani mwako, tandaza mapazia hapo unapoishi, usijali gharama zake, zirefushe kamba zake na kuimarisha vigingi vyake. Maana utapanuka kila upande, wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Usiogope, maana hutaaibishwa tena, usifadhaike, maana hutadharauliwa tena. Utaisahau aibu ya ujana wako, wala hutaikumbuka tena fedheha ya ujane wako. Muumba wako atakuwa mume wako, Mwenyezi Mungu wa majeshi ndilo jina lake. Mtakatifu wa Israeli ndiye mkombozi wako, yeye aitwa Mungu wa ulimwengu wote.
Amen.
Hilo ndilo neno.
Somebody say amen. Sema amen. Wangapi wako na Bible? Fanya hivi Bible yako juu. Bible yako inua tu Bible. Bible ni yako. Inua. Inua, inua tukuone. Inua Bible juu kabisa. Amen. Wangapi wako na Bible iko kwa simu? Inua. Unaona simu vile ni mingi, inua, inua. Unaona simu vile ni mingi? Simu ni mingi kuliko Bible ya ukweli. Hallelujah. Amen. Lakini yote ni sawa, maanake neno iko hapo na utaisoma, lakini ufanye bidii mwaka huu ununue Bible ya ukweli. Mwaka huu uwe mwaka wako wa kupanuliwa mipaka katika jina la Yesu. Mwaka huu uwe mwaka wako ambao Mungu atafanya vitu vikubwa katika maisha yako. Bible inasema hili neno la unabii. Bible inasema kwamba panua nafasi ya hema mwako, tandaza mapasia hapo unapoishi. Haleluya. Panua mipaka. Ambia mwenzako panua mipaka. Aha, mwambie panua nafasi ya hema yako. Panua nafasi ya hema yako. Bwana asifiwe. Nilisema Jumapili ya kwamba lazima tuwe na mipango kwa maisha yetu. Tumeshaanza kuwa na mipango, na ukishaanza kuwa na mipango unaanza kupanua nafasi, maanake kuna vitu Mungu atakuletea katika nafasi yako. Ninaona Bwana akiniambia katika neno hili ya kwamba kuna watu wanaenda kupanuka kifedha, kuna watu wanaenda kupanuka kibiashara, kuna watu wanaenda kupanuka kimaisha, kuna watu wanaenda kupanuka kiuimbaji, kuna watu wanaenda kupanuka kifedha. Narudia, kuna watu wanaenda kupanuka kibiashara, kiuimbaji na hata katika kihuduma. Sabo sema kwamba panua nafasi ya hema yako. Tuanzie hapo sasa polepole. Ilifika mahali wakati Israeli walipokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi katika nafasi ndogo sana, na watu walikuwa na wadharau sana.
Na nimesema ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa kupanua mahema, wa kupanua nafasi. Vile vitu Mungu atafanya kwa maisha yako havitatoshea mahali ambapo uko. Vile vitu Mungu ataleta katika maisha yako haitatoshea katika maisha yako. Kuna mambo itafanyika makubwa. Maana nasema ya kwamba unajua hema ni nafasi ya kupanua nafasi katika maisha yako. Maanake yule ambaye amesema ni Mwenyezi Mungu, na huyo Mungu anaenda kutenda, na akiamua kutenda hakuna mwenye atazuia matendo yake. Yaani vile utaandika tu ya kwamba neema ya kuongezeka, extending grace, ya kwamba hii ni neema ambayo itaongezeka, ya kwamba mwaka huu kama utanielewa na ufuate maandiko, utaongezeka kifedha, kibiashara, kihuduma, vile unafanya kimaombi, utaongezeka katika jina la Yesu. Sasa tunaenda kupanua mipaka yetu, tunaenda kuanza kuongezeka. Bible inasema kwamba don't worry about gharama ya hiyo ambayo italetwa. Hiyo sio shida yako. Shida yako ni kumwambia Mungu, nataka mahali pakubwa. Bible inasema hapa ya kwamba tandaza mapazia hapo unapoishi. Tandaza mapazia hapo unapoishi. Sasa hapa ni changes zinafanyika, manake mahali ulikuwa unaishi kulikuwa hakuna mapazia, kulikuwa hakuna uzuri, vitu zilikaa vile zilikuwa zinakaa. Lakini Mungu anasema sasa imefika mahali penye unakaa ukatandaze mapazia, ya kwamba hizo mapazia zitaweka ulinzi, ya kwamba shetani hatakuwa na uwezo wa kuingia kuchukua chochote ambacho kiko kwako. Mahali ambapo ulikuwa unakaa palikuwa pameparara, palikuwa hakuna kitu, palikuwa kuna struggle, palikuwa kuna kung'ang'ana, lakini nimeambiwa nikwambie la kwamba utaweze kutangaza mapazia. Wale watu watatangaza mapazia, kuna vitu vitaenda kuongezeka. Yesu linaenda kufanyika baada, kabla baraka itakuja, lakini kuna mtu anaanza kutengeneza maeneo. Leo hii mwaka, siku ya leo, Januari hii ni Januari ya kujiandaa, kufanya matayarisho, kuanza kujiprepare, kuanza kujitengeneza, kuanza kusema ya kwamba najitengeneza, ya kwamba kuna kitu inakuja kwa maisha yangu, kwamba zirefushe kamba zake na kuimarisha vikingi vyake. Ni nini inafanyika hapa? Ni mpango imeanza. Mahali walisema ya kwamba utafika, mwaka huu utafika.
Amen.
Aha. Hizo kamba zikuwe refu, usipime tu kidogo, pima kubwa, pima kubwa, pima kubwa, pima kubwa, weka kubwa, weka kubwa. Ya leo ya kwamba zile baraka utakuwa nazo hazitakuwa za kuisha. Kama ni kazi haitakuwa ya kuisha. Mungu anaenda kupanua mipaka yako. Tunaongea mambo ya eka moja, tunaongea mambo ya nusu eka, tunaongea mambo. Erefusha kamba zako. Mwambie mwenzako hatuongei. Halo. Ati yake ni magari, tunaongelea magari, tunaongelea vitu vikubwa. Panua, panua, panua. Nasema hata kama hukufika university, mambo itafanyika. Baraka utapata, kazi utapata, biashara utapata, shule utaenda, university utasoma. Ziweke zikuwe na nguvu. Wakikuja kufuta hawataweza, wakikuja kusema hawataweza. Maanake kuna grace, kuna neema ambayo itakaa.
Amen.
Mahali ambapo ulikuwa umewekwa, walikuja 2023, walikuja 2022, walikutembea 2021, wakapata bado ile nyumba ndio huko, wakaona hujahama, walikuja kutembelea wale marafiki wabaya wakana. Unajua kuna marafiki wanakuja kwa nyumba yako na si wazuri, kuangalia nini uko nayo.
Ambayo walikuwekea inaenda kupita pale. Kila kitu waliona kwako ya kwamba kiongezeki, hii mwaka itaongezeka. Nimesema hii Januari ni Januari ya kutabiria nguvu za Bwana. Hii mwaka, hii Januari 2025 utaongezeka.
Amen.
The grace, extending grace.
Amen.
Hii ni neema ya kuongezeka.
Amen.
Wanakuona hapo, wanaona unatembea. Walikuona umekaa, wanaona umeamuka. Walikuona biashara ni kidogo, tayari wanaona inapanuka. Hivyo ndio nimekuja kutangaza kwa hii nyumba, mtu ameingia leo hapa, hautakuwa maskini, wewe ni tajiri. Hautakuwa ombaomba, wewe utapatia. Hautakuwa na nguo moja, Mungu atakubariki. Ni Mungu anatufikisha hapo, tutafika hapo. Ndio nimeambia leo, natabiri kwa maisha yako, chochote unafanya mwaka huu kiwe kikubwa.
Hallelujah.
Wajaluo wanasemanga maduong'.
Maduong' maduong'.
Mwaka huu lazima Mungu akuregeshee, lazima kamba zako zikuwe refu, ndoa yako itakaa vizuri, maisha yako yatakaa vizuri. Kamba zikishafunguka, zikishafungwa, hakuna mtu wa kufungua. Hii mwaka hautadharauliwa tena vile wamekuwa wakikudharau katika miaka zote vile umeishi. Ni neno limesema, sio mimi. Maana utapanua kila upande, wazao wako watamiliki mataifa, miji iliyokuwa mahame itajaa watu. Panua kila upande, kila upande. You have to have vision ya kujua ni nini unataka ufanye katika maisha yako. Unapanua kila upande, kila maeneo unapanua. Alafu nasema kwamba mahali ambapo kulikuwa mahame, mahali ambapo watu wangeweza kukaa, mahali ambapo watu wangeweza kukaa kufaidika, hii mwaka watu watakaa. Utapata watu wa kukupenda. Walikuwa hakuna mtu ungeongelesha, kila kitu ungeenda vibaya, lakini hii mwaka kuna urejesho itafanyika.
Amen.
Mahali kulikuwa mahame, watu wataanza kukaa tena.
Amen. Amen.
Watakuwa wanabarikiwa kwa hiyo kazi, watakuwa wanabarikiwa kwa hiyo biashara. Chochote ambacho unapatiwa hii mwaka kitakuwa cha kudumu.
Amen. Amen.
Kama ya hiyo maeneo ati anaenda kufanya, ati hiyo grace, hiyo extending grace ambayo utapatiwa, utapata vitu ambazo hujawahi pata hii mwaka, kuanzia kwa nyumba yako mpaka penye unakaa, mpaka kwa kazi, mpaka penye unafungua biashara, kutakuwa na changes na wenye watapita hapo watashangaa vile watu wanaingia kwa biashara yako. Nimekuja kuambia mtu hapa asiogope. Salamia mwenzako usiogope. Mwambie usiogope. Hautaibishwa tena. Hakuna kuaibishwa. Hautaibishwa. Kuna mara mingi umeaibishwa, lakini mwaka huu ni mwaka wako wa kumulika na kuonekana. Hautaaibishwa tena. Chochote unaanzisha kinatiwa nguvu. Chochote kinaanzishwa kinatia nguvu. Miguu yako kutoka kwa nyumba kwenda kazi kinatiwa nguvu. Ukiajiriwa unatiwa nguvu. Ukienda biashara hautaoleka uachike. Yule bwana utapata ndio wako.
Amen.
Unaogopa ni kama hiyo kazi itafukuzwa, unaogopa ni kama hiyo biashara itaisha. Nimekuja kutangaza Mungu ambaye alianzisha ataikamilisha. Hiyo mtoto atamaliza shule. Usiogope, maana utaaibishwa.
Yeah.
Wale walizoea kuaibisha tunawang'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Tunawang'oa kwa jina la Yesu. Wenye wanasimama mahali waone umeaibika wote, tunawang'oa kwa jina la Yesu. Hawatakuwa hapo kuaibisha, tunawapeleka mbali na wewe. Adui yangu na kuombea ufilisike. Hiyo ndio adhabu ya kuwa adui yangu. No, siwezi kuombea hivyo tu. Tunaenda kuwang'oa. Tunaenda kuwang'oa.
Mahali wameweka mizizi, mahali wameweka foundation, tutaanza kuwang'oa. Tunaanza leo kuwang'oa, watoke kwa njia zetu, watoke kwa miendo yetu, watoke kwa kazi yetu, watoke mahali wameingia, tunaenda kuwang'oa. Amen. Na kama uko sema sitaaibishwa, sitaaibishwa, hawataniaibisha wale walizoea kuna. Sikia, nilisema hivi, sema yoyote anaingia kwa maisha yako hataleta aibu kwako.
Hey. Amen. Hallelujah.
Aha, aha, aha. Nasema aha, ile kazi unaenda kupata haitaleta aibu kwako, bali italeta baraka. Mwaka wachana miaka ingine hiyo. Hii mwaka ile uhusiano utaingia nayo haitakuaibisha, haitakuaibisha.
Amen. Amen.
Ninasema hivi kwa hii wiki ya pili ya kwamba ile uhusiano utaingia ndoa hautaibika, hautaibika. Nasema hautaibika. Wakijaribu kusukuma aibu itawapata wenyewe.
Amen.
Mungu anabadilisha ajenda, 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 ajenda inabadilishwa.
Hey. Hey. Hey.
Ile ajenda walikuwa wamesema haitakuwa ya kwako. Nimesema kwamba vile tumesema kupanua mipaka, hivyo ndio mipaka itapanuka, hivyo ndio nafasi yako itakuwa kubwa kwa maisha. Ukitaka kuwa mkubwa, anza kuwa mkubwa saa hii. Unajua katika familia kuna kuchekwa. Unaweza kuwa umeoleka na wewe ni mama uko hapa na kuna sista yako mahali amepelekewa mahali, ukaenda kumsaidia, anakuulizanga bwana yako atakuletea mahali siku gani? Nakwambia mwaka huu unapelekewa. Wamama hawajasema nini, mmesema? Amen. Huyo hawezi, huyo wangu hawezi. Amen. Kuna watu watakuja na ushuhuda waseme, pastor, unakumbuka ile mahubiri? Ile mahubiri nilibariki, nimebarikiwa pastor, Mungu ameniinua. Hii mwaka hutakuwa na aibu. Anasema kwamba utasahau aibu ya ujana. Aibu ya ujana, kabla hujaoleka, kabla hujafika hiyo kiwango. Kuna watu walikuona jana, kuna watu walikuona mwaka juzi, wakaona wewe ni bure. Hii mwaka watakuona bure, Mungu atakuinua. Don't worry kwa sababu ya hiyo. Mungu ataleta mwenyewe, Mungu atatumanisha msaada. Ikifika wakati huo anakuja mwenyewe, na ni wakati huu tu, mwaka huu. Katika kondo hii mwaka ile neema utapata. Watu angalia, tuniangalie sasa, utaona
Amen.
hautarudi nyuma, hautakumbuka yale ambayo ulipitia, yale ambao ulipitishwa na huyo mume, yale ambao ulipitishwa na huyo mke, yale ambao ulipitishwa na watoto, hautapitishwa. Anaenda kukufanya usahau ya kwamba nao hapa hauwezi rudi tena nyuma. Mungu atakufanyia changes. Mwaka mwingine ambao uliisha, ulishindwa hata kuomba, ulishindwa kuingia kanisani. Hii mwaka naomba ya kwamba usiwe mwaka wako aibu. Ujana, maisha ya ujana, maisha ya aibu yatasahaulika. Utasahau zile shida umepitia kwa hii mwaka imeisha, ama miaka ambayo imeisha. Nataka leo usahau, Mungu aanze kitu kipya kwa maisha yako. Utasahau aibu ya ujana wako, wala hautakumbuka tena fedhea ya ujana wako. Ameshawahi lala njaa hapo nyuma ukashindwa kupata chakula. Naomba ya kwamba hii mwaka Mungu asikunyime. Hii mwaka mifereji ya baraka ikae kwa maisha yako. Hii mwaka kila kitu unafanya kiende vizuri. In the mighty name of Jesus. Hakutakuwa na mtu yeyote kuzuia hiyo baraka, na kama mtu atatokezea, Mungu mwenyewe atakabiliana na yeye. Kama kuna mtu atatokezea kusaini ni baraka yako, Mungu naye atatokezea kumalizana na yeye.
Hey.